Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limeadhimisha miaka 53 tangu kuasisiwa kwake Septemba mosi mwaka 64, ambapo mkuu wa majeshi nchini Jenerali Venans Mabeyo amesema jeshi hilo litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, uweledi na nidhamu ya hali ya juu. Jenerali Mabeyo amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akitoa tamko la jeshi hilo katika kilele cha maadhimisho hayo yaliyoanza tangu Agosti 25. Elisha Elia ameandaa taarifa zaidi.
Niwatakie maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ujumla happy birthday.
Septemba mosi kila mwaka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania huadhimisha kukumbuka siku lilipoanzishwa rasmi tarehe kama hiyo mwaka 1964. Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venans Mabeyo anasema jeshi hilo litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa uweledi mkubwa.
Ndani ya nchi yetu limeshiriki kutoa usaidizi katika masuala mbalimbali yakiwemo majanga, nyinyi mmekuwa ni mashuhuda, uokoaji pamoja na kutoa huduma za kijamii. Bado limeendelea kuwa na mshikamano na wananchi na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu na hivyo kubakia kuwa jeshi la wananchi.
Jenerali Mabeyo hakuacha kutoa ujumbe kwa Watanzania.
Jeshi ni sehemu ya wananchi wenyewe. Jeshi hili halitokani na wananchi, na watu kutoka nje ya nchi yetu. Kwa hiyo wawachukulie wanajeshi ni sehemu ya familia zao. Kwa hiyo walipe ushirikiano mkubwa ili liweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Davis Mwamunyange anasema jeshi hilo lilipitia katika nyakati mbalimbali za maboresho ambazo zimelifanya kuwa na heshima ya kutukuka ndani na nje ya nchi.
Serikali zetu zote kuanzia awamu ya kwanza mpaka sasa tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba jeshi letu sio kubwa sana, lakini sio dogo, kwa maana kwamba linakosa hata maana ya kuwepo, linakuwa tena sio halina impact. Kwa hiyo ni jeshi dogo tu la kiasi ambacho tunakihitaji, kiasi ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kukidhi mahitajio ya ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Jenerali Mrisho Sarakikya ni mkuu wa majeshi mstaafu na ndiye aliyekabidhiwa jukumu la kuanzisha Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwaka 1964 baada ya lililokuwa jeshi la awali kuasi. Nikamuuliza aliwezaje kufanikiwa ili hali askari waliokuwa wanajeshi wa jeshi la awali walifukuzwa kazi kutokana.
Kwanza tulianza tu na askari wa miguu. Kutoka askari wa miguu tukaenda askari wa anga, uchukuzi, tukaenda navy, mwisho tukaenda ndege za mapigano. Kwa step by step. Step by step, sawa, tukuwa na wataalamu wa kutosha. Pili, budget yenyewe, pesa za kutosha kupanua jeshi kwa haraka. Na hata kama tumepata pesa nyingi kwa mara moja, tumepata mapungufu ya uongozi wa matumizi ya zile fedha.
Kilele cha maadhimisho ya miaka 53 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kimeadhimishwa kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venans Mabeyo kutoa tamko la siku hiyo baada ya shughuli mbalimbali kufanywa na vikosi vya jeshi hilo nchi nzima tangu Agasti 25 mwaka huu. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.